Zari the Boss Lady anapitia katika majonzi mazito right now, yani lile tabasamu lote lililokuwa linaonekana siku za hivi karibuni baada ya kutua TZ, lakini leo na siku ya jana yupo katika hali ya majonzi baada ya kuondokewa na rafiki yake kipenzi ama shemeji yake kipenzi kabisa ambao walikuwa wanafahamiana. Inasemekana kwamba alipata ajali ya gari, hivyo tunatazamia kwa siku yoyote kuanzia sasa Zari anaweza kuondoka TZ na kuelekea Zimbabwe kule Harare ambapo msiba ulipo na alipokuwa anaishi huyo jamaa. Sasa watu wengi sana wapo katika hali ya kusikitika pia, ukizingatia Zari amekuja tu tarehe 5, leo hii tarehe 8, maana msiba ulitokea alfajiri ya tarehe 8 ya Jumapili ya tarehe 8 namaanisha. Kwa hiyo ni kwamba ana siku chache hata wiki hajatimiza tangu afike TZ pamoja na watoto wake, alafu limekuja kumkuta hili. Na ndio maana unaambiwa msiba sio kama sherehe, kwamba ingekuwa ni sherehe watu wangemwambia Zari na yeye tufanyia makusudi, kwamba yani si ulikuwa unajua kama kuna sherehe, kwa nini ulikuja? Lakini ni msiba umetokea, mtu alikuwa hajapanga yeye aondoke, ni kwamba tu ndio hivyo, siku huenda zimefika, lakini ndio hivyo tunaambiwa kwamba ni ajali ya gari, na alikuwa ni mtu maarufu sana, alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana kutoka kule Harare, Zimbabwe, na ndio hivyo ametwaliwa kwenye gari, walikuwa watu wanne na wote wamefariki. Sasa ukitaka kujua ishu nzima ya haya mambo na je Zari amezungumzaje na amesema ataondoka ondokaje na kwa namna moja ama nyingine, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia. Right now nikukumbushe tu kama hujasubscribe, subscribe sasa kwa habari nyingine zaidi utazipata hapa. Of course ni miongoni mwa habari ambayo inazungumzwa kwa sababu huyu aliyefariki anafahamika kwa jina la Genius Kadungure ama maarufu kama ni Ginimbi Kadungure. Hata kwenye Instagram page yake anayo, na Instagram page yake ina followers ama ina wafuasi watu ambao wamemfuata ni 647,000. So you can see ni mtu ambaye alikuwa anafuatiliwa na watu wengi sana, walikuwa wanaiga mambo mengi mazuri kutoka kwake. Watu wengi sana walikuwa wana maisha yake alikuwa ana inspire watu wengi sana kama public figure, na alikuwa ni mtu ambaye kweli anachakalika katika kuhakikisha kwamba anapata utajiri kwa namna moja ama nyingine, na ni kweli alikuwa tajiri kwa sababu alikuwa anamiliki magari makubwa, alikuwa ni businessman na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, kwa hapa tunapozungumzia huyu Genius Ginimbi Kadungure amefariki dunia na ndiye aliyekuwa rafiki mkubwa wa Zari. Kabla sijazungumza mengi kuhusu yeye, ngoja nikupitishe kwenye posti za Zari alizoziposti kupitia Insta story yake. Aliposti picha kama tatu hivi, ila moja ambayo nilibahatika kuikuta kwa sababu nyingine imeshafutika. Kuna hii moja alimposti yeye Ginimbi, then akaandika "My G, I can't take it, it had different. Can't believe the chapter ended. The book says the end. No part 2." Akaeka vimoji vya kulia na cha heartbroken. Akaendelea kwa kuandika "May the Almighty have mercy on your soul. May your good deeds speak for you. Rest in paradise." Kwa hiyo kama unavyoona Zari ameandika kwa masikitiko makubwa, ukizingatia ni mtu ambaye anamfahamu. Na maana unaambiwa msiba usikie kwa mwenzio tu, ila usikukute. Hapa ni rafiki yake tu, lakini imemuumiza kiasi cha kwamba yani ni mtu ambaye hivyo, yani ni mtu ambaye wa karibu zaidi na yeye, na ndio maana amepata ili pigo. Na nyingine akamposti ambaye inasemekana ni aliyekuwa mke wake, kwa sababu mpaka umauti unamkuta huyu Ginimbi hakuwa kwenye mahusiano na huyu mwanamke. Ina maana walioana lakini hawakukaa sana, wakaachana. Na sijajua kwa habari ya kwamba kama wameacha mtoto ama ni vipi, kwa sababu Ginimbi amefariki akiwa na umri wa miaka 36 kama sikosei, kama sio 36 basi 37. Ila huyu mwanamke ambaye pia alikuwa na urafiki na kama wifi, walikuwa wanaitana wifi yeye na Zari, ndiye aliyemposti Zari, akaandika kwamba "I'll be right there with you, I am coming. It is well wifi, for God's plan can never be questioned. It is well." Akamtagi pale, anaitwa Zozo Mkandala Official, Mkandala Official. Kwa hiyo ndo hivyo, akampa pole huyu anayemuita wifi ambaye ni alikuwa mke wa marehemu Ginimbi. Zari akasema I will be right there with you, yani kwamba nitakuwa hapo ama nitakuja hapo, nitakuwa hapo pamoja na wewe, I am coming, yani nitakuja. Kwa hiyo hii ndio ilionifanya nikusogezee mimi ili nikujuze kwamba Zari tunajua yuko Tanzania, lakini muda wote kuanzia sasa itabidi aende akamfariji kipenzi chake kwa kuondokewa na mwenzake, hata kama wako kwenye mahusiano. Lakini Zari pia alikuwa na urafiki wa karibu na hawa watu wote wawili, na urafiki wao ndio leo unaompelekea yeye afunge safari kutoka huku awache watoto na aende kule. Na kama unavyojua kwamba Zari siku ile alivyopokelewa, alivyoulizwa kwamba utakaa Tanzania kwa muda gani, akasema hajui. Kwa hiyo hii imekuwa ni haraka sana, kama nilivyosema hatujui siku wala saa, ni jambo ambalo limetokea tu wala halikupangwa. Kwa hiyo inambidi aende, na kama alikuwa na mawazo ya kukaa TZ kwa muda mrefu, basi tuamini kwamba ataenda then atarudi, yani ataenda kule atakamilisha taratibu zote kama ni za mazishi, kama atakaa kidogo na rafiki yake, then atarudi huku TZ kwa ajili ya kuendelea na familia yake mpaka pale atakapoona ni vyema yeye kurudi South Africa. Lakini kusema atoke Zimbabwe eti aende South Africa alafu huku alisema hajui ni siku gani ambayo labda ya mambo mengine yajitokeze ndo ashindwe kurudi, lakini naamini kwamba Zari ataondoka hivyo atarudi tena. Kwa hiyo ndo hivyo jambo ambalo niliamua nikusogezee ili na wewe uweze kujua Zari sasa hivi nahisi hata kama atacheka basi si kivile, kwa sababu amepata pigo zito sana. Na huyu Ginimbi ambaye amefariki kwenye hiyo ajali ya gari, siku ya birthday ya Zari alimposti Zari akamwambia happy birthday to my loyal sister, akamtagi pale Zari. Then Zari akacomment akamwambia thank you my brother for life. Kwa mpaka wanapostiana kiasi hiki ni kwamba wanafahamiana haswa. Na marehemu Ginimbi pia kwenye Instagram page yake, post yake ya mwisho aliposti siku mbili zilizopita. Aha, akaandika dressing is the way of life. Aliposti siku mbili zilizopita hiyo kabla ya kupata hiyo ajali ya gari huko Harare. Walikuwa wakitoka kwenye klabu yake ama pabu yake ambayo ipo huko huko, na ilikuwa inasemekana walikuwa wametoka kusherehekea birthday ya rafiki yao ambao nao walikuwa miongoni mwa wote waliokuwa kwenye gari naye akafariki, kwa sababu kwenye gari walikuwa wakaka wawili, alikuwa huyu Ginimbi, alikuwa na rafiki yake mwingine Karim, alikuwa na Moana pamoja na Alicias, na wote wamefariki. Lakini ni yeye tu ndiye aliyefanikiwa kutambuliwa mwili wake kabla ya gari kuwaka moto. Ginimbi aliwahi kuokolewa, lakini gari lilipowaka moto wale wengine ni majivu tu. Kama unavyojua moto unavyoteketeza vibaya, ndivyo ilivyokuwa. Na gari ilikuwa na mwendo speed ya mwendo kasi. Kama unavyojua ni kwamba watu wakitoka kwenye party huwa wanajiachia sana. Kuna vile kama huenda labda walikuwa wamekunywa sana, au wakiwa kwenye gari bado walikuwa wanaserebuka, yani tuseme mziki kwa wingi, bado walikuwa na chupa tena mikononi wanakunywa. Kwa hiyo hatuwezi kujua, ila ndio hivyo inasemekana gari ilikuwa kwenye speed, yani ilikuwa na mwendo kasi sana, hatimaye akagongana na gari nyingine tatu na gari kaacha njia ikaenda kugonga mti, hatimaye kuwaka moto na watu wote wanne waliokuwa kwenye gari hiyo wakafariki. Ginimbi ameacha mali nyingi sana, ameacha vile vile vitu vya thamani, ameacha na magari makubwa ya kifahari, na alikuwa anajishughulisha na biashara ya mafuta. Sijaelewa vingine alivyokuwa anajishughulisha nayo ni vipi, lakini ni miongoni mwa matajiri ambao wanafuatiliwa na mastaa wengi, kwa sababu kwenye akaunti yake pia hata P Funk Majani amemfollow na mastaa wengi wakubwa pia wamemfollow, na alikuwa na urafiki na mastaa wengine pia akiwemo Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ndo hivyo, Zari bana, siku za hivi karibuni anaweza kasafiri akaenda kwenye msiba kama alivyompromise huyo wifi yake ambaye amefiwa na huyu mwanamume aliyekuwa mume wake, akamwambia I'll be there with you, yani ataenda kule kumfariji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tuangalie namna itakavyokuwa, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba tusisikitike sana, kwa sababu haya mambo bana huwa yanatokea. Sio kwamba alipanga Zari na sio kwamba alitarajia yoyote yatokee. Hivyo kwa kuwa Zari tu bado tunampenda, endelee kuwa TZ, na ndio maana familia ile bado inaendelea kuchangamka. Hiyo yote ni kwa sababu ya Zari. Kwa hiyo tunaamini kwamba ataenda then atarudi na mambo mengine pia yataendelea kama kawaida. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Na kupa uhuru ku drop comment yako, lakini pia tuwaombee heri hawa waliofariki, wawe na pumziko la amani na Mwenyezi Mungu pia aweze kuwapokea salama. Kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi.
Kwa sababu nitakujuza yale yote ambayo nitakayoyapata. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.